Watoto wa kike sasa hivi wengi sana na stori zinazoendelea huko mitaani, roho hizi zinawatoka sana kuhusiana na mambo ya simu za macho matatu hizi. Wengine wakuta wanafanya mpaka vitu vya ajabu ili mradi tu amiliki simu ya macho matatu. Huku Uswahilini kwenu napo hivyo hivyo kwa watoto wa kike au iko tofauti? Swala la macho matatu halina thamani
Huku kwetu macho matatu haina thamani na watu ile. Mwenyewe nina macho matatu lakini huwezi amini, naweza kaibwaga hapo napika ugali ndachoona narudi hivyo. Lakini kiukweli kabisa watu wa dada mjini mwenyewe nimeshaona kibao. Mimi nishakwenda sehemu mdada ana simu ya macho matatu. Simu yenyewe inaonekana tu yani kwa kweli ya kwangu mimi nzuri. Pro Max. Yaani ya kwake kivijicho tu hivyo vya kufanya hivi. Lakini dada kai kiti kikatulia, mama kalio alimtulia chini kama anajipu. Mama kidogo mara apige picha. Mara sisi wenye mitambo yetu ipo kwenye pojo, sisi watu wa Kiswahili tuthamini sana mambo kama hayo unajua eh. Mimi simu nilipoitoa yule mtu alitegemea mimi sitapiga kelele, sitamuao. Yaani mimi nimechukua nimetia kwenye pochi nikamwambia lete msosi tule. Yaani unajua kana ajabu. Yule bwana kuna mtu vipi huyu mtu wa Uswazi huyu? Mimi tu hela yangu mimi nani Pro Max 13 afu anaitambua kama haya. Lakini mimi nishaona wanawake wanavyosema kwa yaani wanawake wanajamani wanachanganyikiwa na simu. Watu wanapita vihili, watu wanapata mihoma. Yaani mtu kabisa homa kwa ajili ya mimi kwa kweli.
huku watoto wa Uswahilini nini hasa kinachowatoa roho? Yani yuko radhi afanye chochote ili mradi amiliki tu
Sisi huku hela.
hela.
Sisi tunapenda mikopo. Yaani ukimpata bwana kulipia marejesho haya matatu yale kaba shingo, sijui nani, kausha damu, mama sijui chupi mkononi, yaani sisi wewe ndio bwana muhimu. Yaani utapurusu kupaa kumpa nyumbani kwako mweupe, maana huku sisi tunaweka bonde hadi nguo za waume zetu.
Unasema
Na wewe unaweka bonde unaenda kulipa rejesho. Kwa hiyo sisi mwanamume huko akija ajue kaingia katika machinjio.
unaika bondi unaenda kulipa hela rejesho.
Rejesho mibuti ya wanaume wote iko kwa watu kwenye kabondi. Kwa hiyo sisi kuja na simu yako eti mpenzi wangu si atuelewi mambo ya simu, si atuelewi kabisa. Sisi nataka hizi kwanza hela za marejesho. Maana kwa sisi tunakopa baraha. Yaani wewe hata kama una shida lakini yani sisi kiu yetu ukope.
Na zile hela mnazokopaga mnakuwa mnafanyia nini hasa cha maana? Mnajenga, mnanunua magari, mnaanzisha biashara au kitu gani cha maana ambapo nyinyi mnahangaika sana na hizi hela za vikopo?
Jenge. Tunaona baskeli. Huku unajua baskeli dili sana. Baskeli inatengenezwa maua ile kakangu sipate kukwambia. Kuna sehemu inaitwa Beach Nyau hiyo. Iko bondeni hiyo. Kwa hiyo kila mpenzi wake anaenda na baskeli yake. Baskeli inapaka kama maua. Basi wewe kitu cha kukaa kwenye ile baskeli nyingine nakataa. Pikipiki mwenyewe akae nyuma. Tunakodisha baskeli, baskeli kukodisha kwa siku 3000.
Baskeli hizi baskeli
Hizi unazoziona ni baskeli ya kizamani yenye mkiti huku nyuma. Zile dili, we zile dili sana huku kwetu.
Phoenix hizi.
Kwa hiyo ukipata baskeli zako hizi tatu. Mwanaume sasa mtu mwingine anatoka Kinondoni kwamba mimi baskeli anakuona kama mtu wa ajabu. Yaani umekopa na kuna baskeli na akili kweli wewe. Kumbe sisi natusaidia katika mambo yetu. Kwa hiyo sisi baskeli kutunzana, mambo ya mabeseni, yani ndio shida zetu hizo. Yaani nataka nimshe jirani ndakupa 500,000, yaani mimi nateka baa ile peke yangu aingie mbwa yote naingia mie tu. Naambia mwenye baa naomba unitaje jina mpaka saa 5 usiku. Yaani nataja saizi zai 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 boss ready zai unabaya ukifa uozi mimi natoka uwanjani nakwambia natembea namna nga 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 jina linataja mpaka sasa ikishaisha ile hela. Wale walimu akija hapa uwanjani mbio gani baba yangu tuna kazi ya kushinda makaburini kwenye mibango ya makaburi.
Unajificha kwa madeni ya marejesho.
Ndio unapiga maji, wameondoka hapo hapo. Ndio hivyo ile mimi nacho unajua mtu ukishakopa ukishachukua vitu usilie kwa sababu umeyataka. Watu wanakufa kwa pressure, ati juzi mtu kafa kwa sababu kachukuliwa TV yake. Jamani kweli.
Yaani alichukua rejesho hajarudisha, watu wamekuja kuchukua TV.
Wakabeba TV kila kitu kaachwa kama hapo alipozaliwa. Kwa upe
Kafa.
kafa pressure chini shu Morogoro kaenda kuzikwa. Sasa ukishajua na mgeni wa madeni usikope. Sio kwa tuogope, sio unachukua vitu tunanunua tena. Yaani mwendo unanunua hivyo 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 hivyo. Sasa hiyo unachukua misofa yako ya kunguni unaibadilisha kitambaa ile. Wakichukua kipeleka ofisini kazi wanayo, hawakai ofisini. Wale mameneja wote ngangangani ngata ngata. Si unajua kunguni jinsi walivyo eh. Kunguni wawili tukeka chumbani kwako babangu ndani ya siku hizi mbili tizamie kazi.
Na wale usipolipa marejesho yao wao wanachotaka wakija nyumbani wahangaike na nini na nini.
Wanachukua sasa wao sasa ndo yaani wale akija wanachukua vitu vyote vya ndani. Sasa huku mnavyokuambia huku kuna mfriji naweza kusema kama mtu. Ile mifriji inatoka tunapewa mizadi na ndugu zetu Waarabuni huko. Wanaletewa mifriji baba pana hili. Sasa ile atalinunua na ile babangu friji lilokongoloka lilotoka kutu yote anaja kule ofisini mama. Tizamie mitanda ambayo ukilala na mume wako maji yako kadishani kwe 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 yote inabebwa inapelekwa kule. Kwa hiyo sisi tuna siku mbili tatu tena unaenda kuomba msamaha, haya unakopeshwa tena. Na unaangalia lakini mkopo kuna wengine wanapiga hadi makofi.
Wengine wanafanya
Kuna baba huyo mkuli huyo usichukue hela yake.
Anakupiga mbele ya mama yako makofi ya mashavu mpaka utalipa.
Hivi na huku Uswahilini yale mambo ya kutunzana kwenye sherehe, bwana nimekutunza 10,000 njoo nitunze 20,000 hapo.
Hey, hapo. Na usipotoa shoga, yani asipotoa shoga yako cha moto anayo. Sisi huku tunaenda kuloga kabisa kwa mganga.
Huku mnarogana.
Ya paralyze wewe unyanyuki. Kila unapokwenda kwa mganga anaambia huyu alitunzwa hajalipa. Huku mtunzo usilete. Na kutumia dudu wewe moja tu mguu na mkono wote chali mpaka ulipe lango lokutunza.
Wadada mjini unajua wanapelekeana polisi kwenye shughuli yani.
Tunalogana tutakapona mkono na mguu umeweka upande wa kusini, wewe mwenyewe utaenda kutafuta ndugu zako wa kuchangia ulipe. Kwani ule la mtu babu? Unapokula la mtu lazima ulipe kaka.
Huku ampelekani polisi wala nini?
Polisi ya nini ambao anasema hataki mambo ya kipumbavu? Sisi polisi ukishapeka kesi zenu mnazotaka sio za kipumbavu hatuzitaki. Kwa hiyo unavotunzwa ujue na kulipa. Mimi nikikupa 100,000 ulipe 200,000, nikikupa 200,000 ulipe 300,000. Upo. So nakula langu unakula ugali na kuku, mimi nakaza kula bamia, sio kweli. Watu hawakubali. Yaani kunachimbika kweli ndio maana yake.
We Dazai.
Utashangaa domo enda upande namna igafa tu.
Kuna mtu kasharogwa kwa sababu ya kutunza.
Na kibao wanachapia miguu kibao hapo vijijini wameenda kutengenezwa dawa kwa wamesharudisha marejesho ndugu zao. We kaka we. Hela inauma we. Sisi tunaamka saa ngapi? Saa 10. Tunakwenda Ilala kwenda kuuza manyanya chungu na mabamia. Nishakusanya mtaji wangu wa nyanya chungu nimekupa kesho na hela huna. Kwanza hizo ngumi za kupigana hapo mtihani.
Sasa Dazai, mimi najiuliza watu huko Uswahilini nyinyi hamfikirii maendeleo labda kujenga nyumba, kuwa na gari, kuwa na biashara kubwa vile, hamfikiria hilo?
Sasa gari yani bangu zazi mwenyewe kafa na gari, mimi nitakuwa na gari, nitaweza mie? Nyumba za ulisi zipo zinajengea kwangu utanusu nini kwangu? Hivi 200,000 utajenga nyumba? 200,000 utajenga nyumba ndugu yangu, au mwenye afisa mkopo atakupa milioni 10, zaidi ya milioni 1 500,000 200,000. Kwa mwendo wa kucheza kuenjoy tu. Mwendo hapa mwendo wa kuenjoy tu. Sisi watu wa kujenga sisi hatuna, sisi tunakula bata. Na watu wa Uswahilini mara nyingi sana wanavyotuona. Tunategemea mijumba ya ulisi.
Nyumba za ulisi.
Tunategemea babu kafa, bibi kafa, mama wazazi wetu, hapo ndo maisha yanaendelea. Hapo unajiklimu, mkorogo unang'aa, unategemea nyumba ya ulisi kutunzana, ndo maisha yanavyokwenda. Kujenga utaweza, kujenga mchezo. Ubane makalio mpaka jumba likamilike. Wanga wote wakupishe wima.
Hivi na wale watoto wanaokaa kwenye nyumba za ulisi unakuta mtu ana miaka 40, 45 na mtu mzima inabidi awe na familia lakini hatoki pale, yupo kwenye nyumba za ulisi. Wanakuwa wanang'ang'aniaga sasa ni nini pale?
Ushazoea vitu vya raha we. Bure gari asikwambie mtu we. Umri kama ule akaambia alipo 50,000 anaweza. Ndevu zimemtoka nyeupe. Na ukiona watu wengi katika majumba wanapelekwa serikali ya mtaa walichotwa kwenye nyumba za ulisi.
Unasema?
Ukiona mibaba inapelekwa serikali ya mtaa ilipi kodi. Ukifuata historia yao ya nyuma ilikuwa inaishi nyumba ya ulisi. Nyumba kulipa kodi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 1 sio mchezo. Mwanamume kajikaza. Lakini kweli utakuta babu mpaka linazekea hapo mpaka marehemu ni nyumba anakuja kumfukuza. Sio kwetu mpaka marehemu anatokea kwenye pembe anafukuza watu, ndokeni kapangeni.
Bwana Dazai, nimesikia huko Uswahilini kama mwanaume wako akiwa anajua unacheza vikoba unakuta anaanza tabia ya kutokuacha kodi ya meza. Ni kweli hilo?
Hiyo kawaida yao, lakini mbia hata hiyo anawaachaji. Washazoea kutolewa hela wale ugali wa bure washibe. Sisi huku kwetu, mimi nikikopa mume wangu ajui. Baba yani ajui, nachukua hela yangu natumia mwenyewe nijisikie hisani tu kumpa shilingi 5,000. Lakini huwa tunafichaga na mwenzetu hajui. Ndio maana tukija kunyang'anywa vitu wanaume wanapigana.
Kwa nini sasa nyinyi mnakuwa mnaficha wanaume wasijue?
Kosa wakijua kama umechukua 200,000 mgale pasu kwa pasu kuja kulipa gumu shida. Ukichukua 500,000 wape 2.5 2.5. Wenzako wanajua rejesho wala kama na miezi 6. Wanajua rejesho la mwezi wiki moja, hapo ndo unapotokea gomvi. Kwa hiyo bora ufuje maze kimya. Unachukua hela yako chagoni kimya, unadondoa 10 10 tu kimya. Siku na mwana baba kweli imemshika kweli homa ndo napa 20,000 ndo hospitali kibebu mpya hata 100.
Lakini zile hela za kupeleka kule marejesho 5,000 5,000 2,000 si ndio mnakuwa mnazipata kwenye kodi ya meza?
Hela yake ya kula mimi bamia na mboga ya majani kila siku napika.
Kwa hiyo sio haki kugawana 100,000 pale 100,000.
Sio kweli mwenzangu, kwa sababu akina baba hajui kuweka hela, bora ufiche. Kwa sababu hawa wakipata na homa uwezo wa kujihudumia hawana. Hawana akiba. Kwa hiyo akiba zetu zilizokopa ndo zinapeleka hospitali. Kwa uwezo kumwambia. Yeye ataendelea tu kula mboga zake za majani mpaka akipika kwa daktari atamshauri kijani imezidi. Lakini marufuku kumpa eti kumwambia mwana mimi nimechukua hela, marufuku. Wanaume zetu Kiswahili hawakubali. Ukiomba kidogo wewe una hela, wewe umekopa, hiyo ndo hatutaki sisi baba hiyo.